Kuna kitu Daudi anazungumza kwenye ile Zaburi 27 na ule mstari wa 13. Lakini ukianza kusoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 13 utaelewa vitu, kuna vitu Daudi anazungumza. Anasema, naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Daudi anachoamini, anaamini kwamba nitauona wema wa Bwana. Lakini ukianzia Zaburi 27 pale moja, anasema Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome yangu, watenda mabaya waliponikaribia, kuona nyama yangu. Yaani kuna situation fulani Daudi alikuwa anaipitia ngumu sana. Kuna mazingira fulani Daudi alikuwa anapitia magumu sana, mazingira ambayo wakati mwingine alikuwa anahatarisha hata maisha yake. Lakini yote katika yote anafanya conclusion mstari wa 13, anasema naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yaani haijalishi napitia nini, haijalishi nakutana na changamoto gani, haijalishi nakutana na mapito gani, lakini my focus, ninachoamini ni kwamba nitauona wema wa Bwana. Focus yangu haipo kwenye hizi changamoto ninazopitia. Yaani mimi jicho langu haliangalii mapito ninayopitia, haliangalii haya mambo magumu ninayopitia. Ni kweli adui wameinuka, ni kweli watesi wamesimama kinyume na mimi, ni kweli vita imepangwa, ni kweli adui wamesimama mbele yangu kupigana na mimi, lakini focus yangu haipo kwenye adui. Focus yangu haipo kwenye mateso ninayopitia. Focus yangu haipo kwenye changamoto ninayopitia. Focus yangu ipo kwenye kutazamia wema wa Bwana. Anasema naamini nitauona wema wa Bwana. Nataka nikupe siri hii. Mara nyingi adui anapoinua changamoto juu ya maisha yako, lengo la adui ni kwamba akutazamishe zile changamoto na usiuone wema wa Bwana. Na hiyo ndio adui akitaka kumpiga mtu kwa pigo kubwa, jambo la kwanza anakutazamisha kushindwa, anakutazamisha haiwezekani, anakutazamisha wewe ni mtu duni, anakutazamisha adui ambao wamesimama mbele yako, anakutazamisha mambo fulani hivi magumu. Nataka nikwambie, ukianza kuyaangalia yale mambo magumu umekwisha. Umekwisha. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi unakutana nini, haijalishi unapitia kwa changamoto gani, haijalishi, macho yako yasiangalie changamoto, macho yako yasiangalie kushindwa, macho yako yauangalie wema wa Bwana. Sema naamini nitauona wema wa Bwana. Haijalishi napitia wapi, it doesn't matter. Yaani haijalishi napitia kwenye mazingira gani, haijalishi napitia kwenye changamoto ngumu kiasi gani, haijalishi adui watesi wameinuka namna gani, ninachoamini nitauona wema wa Bwana. Unaamini nini wewe? Nini unaamini? Unajua unapopitia, unajua wewe, nikwambie kitu kimoja. Unachoamini kinaamua sana matokeo. Nini unaamini? Unaamini nini? Ni kweli, okay, sawa. Ni kweli situation iko namna hiyo. Ni kweli mazingira ya sasa yanaonekana ni magumu sana. Lakini nini unaamini? Unaona nini? Unaona kushindwa au kushinda? Unajiona nani? Biblia inasema ajionavyo nafsini ndivyo alivyo. Yaani haijalishi nini unakutana nacho, haijalishi unapambana na vita gani, lakini kina